Lakini mwaka jana, Mheshimiwa Spika, barabara hii tukaambiwa sasa inakwenda kujengwa kutoka kwenye serikali kuu, kwenye mapato yetu tunaenda kupata fedha za kwenda kuijenga hii barabara yote. 2022 walituambia wanaanza kujenga kipande kipande kuanzia Kibirashi. Tukaambiwa safari hii barabara inaenda kujengwa yote kwa mfumo wa EPC. Na Mheshimiwa Spika, kibaya zaidi, mwaka jana tumesaini mikataba kwa ajili ya ujenzi wa hizi barabara. Lakini leo kwenye andiko la waziri anatuambia kwamba wao bado wako kwenye mchakato. Sasa mimi najiuliza, haya mazungumzo mpaka tunafikia kusaini mikataba, ina maana tulianza kusaini mikataba kabla ya mazungumzo? Ni kweli sisi serikali tulikuwa hatujui nini tunachokifanya? Kwa sababu mpaka tunafikia hatua ya kusaini tumeshakubaliana na hawa watu, tumejua gharama ni kiasi gani, watafanyaje kazi. Kusaini ni kitendo cha mwisho kwamba umesharidhia kila kitu. Sasa leo inakujaje serikali mnarudi kinyume nyume, mnatuambia kwamba mko kwenye mazungumzo tena mapya? Kama hamjengi hizi barabara, tuambieni.
Na Mheshimiwa Spika, la mwisho ni EPC plus F. Waheshimiwa wabunge, tuliongea vizuri kuhusu jambo hili la EPC plus F. Na wala hatujakurupuka. Ni jambo ambalo hata kwenye reli tunafanya ni hivyo hivyo, na kwenye reli mkandarasi anakuja in pair, anakuja na financier wake, anakuja na mtoa fedha ambaye watafanya naye kazi pamoja. Kwenye reli tumefanya hivyo. Loti ya kwanza ilikuwa na mkandarasi na mtoa fedha, na kwenyewe ilikuwa EPC plus F. Lakini tulipofika hapa, ukianzia loti 2, ukianzia loti 3, loti 4 na loti 5, mkandarasi na mtoa fedha ni Standard Chartered pamoja na CCECC. Hata hiyo loti 3, 4 na 5 alivyoenda sokoni amekutana na tatizo. Yule mtafuta fedha ambaye amesaini pamoja na mkandarasi amekutana na tatizo kwenye soko la fedha. Yule financier wa mkandarasi amekutana na tatizo. Ndugu zangu, ukiambiwa ni EPC plus F, ile F sio fedha za familia, ni fedha za mabenki. Uchumi wa dunia umeyumba, amekutana na shida kule. Wanasema kwa nini tumesainiana mkataba? Sasa angempata wapi financier bila yeye kupata kazi kwanza? Ni lazima apate kazi na wanaleta in pair. Wamekuja in pair, tumeangalia financial terms zao ziko sawa. Kwa hiyo mkandarasi amemleta Standard Chartered Bank kwamba ndo atakaye mobilize. Jamani, hizi kilomita zaidi ya 2000 ni kama loti ya reli. Ni fedha nyingi hizi, hazitoki kwenye familia moja, zinatoka kwenye mabenki. Tena sio benki moja, ni syndication. Sasa wameenda kule wenzetu, yule financier ameenda kwenye dunia ambayo na sisi tunaishi hiyo hiyo, amekutana na shida ya fedha. Sasa tunafanyaje? Tumwambie lete za urithi wa babu yako? Hapana, atasubiri uchumi utengemae, atafanya syndication, alafu ujenzi utaendelea. Na hata sasa tulikwama kwenye reli, kwa sababu ya shida hiyo hiyo, wakati uviko iko juu sana, wakati masuala ya siasa zile za Russia na Ukraine yako juu sana, lakini sasa hivi ameanza kumobilize resources hizo. Haya ndio mambo ya kiuchumi yanavyofanyika. Na kwa sababu ni soko la dunia limeharibika, si sisi tu. Na Mheshimiwa Spika, mimi ninadhani wenzetu wanaochangia wanatakiwa wamtie moyo Mheshimiwa Rais kwa courage yake kwamba licha ya msukosuko wa uchumi duniani alisema miradi iendelee. Nchi zingine kwa ajili ya sababu hiyo hiyo wame withdraw miradi, wameacha kutekeleza miradi, lakini sisi miradi yote imetekelezwa katika kipindi hicho hicho ambacho dunia iko kwenye msukosuko. Tumetekeleza katika kipindi hicho hicho, bwawa linakamilika la Mwalimu Nyerere. Msukosuko tu ungetosha kusema hatuwezi kutekeleza bwawa kwa sababu soko la dunia limeharibika la masuala ya kifedha. Lakini rais akasema hapana, hakuna mradi utakaosimama.
Mheshimiwa Waziri, dakika moja malizie.